Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OFFICIALLYYN pamoja na Fahyvanny. OFFICIALLYYN pamoja na Fahyvanny. Toka siku ya juzi walikuwa wote OFFICIALLYYN pamoja na Fahyvanny. Hapa bwana Fahyvanny alikuwa ametoka na Rayvanny, wakaenda sehemu kula maisha, kula bata na nini. So OFFICIALLYYN pia alikuwa ni miongoni mwao, na tulikuwa tunaona video wakijirekodi, OFFICIALLYYN akimwambia FAHYMA kwamba bwana, vipi kuhusu ujauzito na nini, unajua zile. Na FAHYMA akawa anasema mimi sina ujauzito na nini, unajua. Kwa hiyo kuna video zingine hapa bwana zimeendelea kupostiwa za Lini pamoja na FAHYMA, ambapo wanajipima urefu hapa kwamba bwana nani mrefu kuliko mwenzake kati ya OFFICIALLYYN pamoja na FAHYMA. Na ka FAHYMA ni kafupi sana, kwa hiyo kakawa mpaka kanaruka juu ili kumfikia Lini.
Lazima nikufuate sasa.
Ah, usinizumishe wewe. Ona, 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 ona.
Sijajitunisha, ona.
You see? You see the difference?
Nani mrefu?
You see the difference? Mrefu. Ah.
Lazima nikufuate sasa.
Ah, usinizumishe wewe. Ona, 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 ona.
Sijajitunisha, ona.
You see? You see the difference?
Nani mrefu?
You see the difference? Mrefu. Ah.
Sasa huyu akaja akasema kwamba jamani, wamejua kunizibua masikio na makelele zao. Anasema kwamba nawaleta kwenu, maana mie peke yangu na kujua nani mrefu kati yao nachoka. Sasa hebu niambieni jamani, nani mrefu kuliko mwingine? Yeye akaja akasema kwa hiyo huyo FAHYMA ndo atajifananisha na PAULA kweli? Huyo akaja akasema kwamba subutu, hamfikii PAULA hata kidogo. PAULA she is so beautiful. Kwa sasa kwamba sasa kwani hapo kwani sasa hapo kamtaja PAULA? Yaani watu bwana, sijui mna akili gani? Huyo akaja akasema kwamba makalio yako amesema wapi kuwa anafanana na PAULA? Huyo akaja akasema wako na ujinga mwingi sana hawa wambwa. Huyo akaja akasema pia kwamba toka hapa, kwani kasema anafanana na PAULA? Kwa sababu kwamba hawezi, unataka naye awe na domo kubwa kama bakuli? Hapana, hawezi kufanana na PAULA huyo. Akaja akasema PAULA is not cute, hata hafikii Abby Chams. Kwa sababu kwamba acheni matusi jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba umeona PAULA ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba hayo ni maoni yangu. Anasema kwamba hutaki kajambe mbele. Kwa sababu kwamba tatizo sio macho, tatizo timu. Anasema kwamba timu domo mna makasiriko sana. Anasema kwamba msione FAHYMA mnaanza kutafuta maneno. Yakaja akasema kwamba mna ujinga sana pumbavu zenu. Msione mtu kaposti kitu maumbwa nyie. Kwani mtu wenu akipostiwa mnaonaga komenti zetu huko kwenu? Hebu acheni upumbavu. So hapa ni timu FAHYMA na timu PAULA. Kwa sababu kwamba hivi bado tu mna kandia kuhusu PAULA na FAHYMA wakati kila mtu na mpenzi wake. Mbona nyie watu ni washamba sana? Kwa sababu kwamba FAHYMA ni mzuri, alafu kila mtu kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo kwamba kila mtu kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani huyo PAULA ana uzuri gani? Anasema kwamba waseme tu hawampendi FAHYMA, but kwa uzuri PAULA hana. Yakaja akasema kwamba naona manyonyo yenu yamelala kama ndara wote wawili. Yakaja akasema kwa sababu wamezana, they are proud. Yakaja akasema lini kazaa lini kwani? Yakaja akasema kwamba nasemaje? By the way, OFFICIALLYYN sidhani kama ana mtoto. Yakaja akasema huyu naye minyonyo ile. Yakaja akasema wewe ni mjinga, mwanamke unaongelea manyonyo ya mwanamke mwenzio, pumbavu wewe. Yakaja akasema na wewe ni wahovyo, kwenda huko. Kwa sababu kwamba kwenda mwenyewe pumbavu na pua lako kama unapuliza moto. Huyu akaja akasema wewe umetumwa kwangu. Kwa sababu kwamba wewe ni mjinga sana. Hiyo minyonyo imelala kwa akili yako, tena mwenzio kanyonyesha, onesha na wewe yako tuone. Unamtukana mwenzako wakati kakuzidi maisha. Yakaja akasema jamani, mtu anatumia kwamba mtu anakutumia vocha WhatsApp anasema ingiza, alafu haijakwanguliwa kweli.
Kweli mwezi wa kwanza upo hivi kweli? Okay. Yakaja akasema FAHYMA ni mrembo zaidi ya OFFICIALLYYN. Yakaja akasema acha uongo wewe. Yakaja akasema yes, kwa hivyo. Yakaja akasema kwamba nilijua wazungu jamani, kumbe ni hapa hapa wa Tanzania. Kwa sababu kwamba mimi pia nilijua ni wazungu. Yakaja akasema kwani wanatumia filter ya sauti ya vyula? Anasema ni warembo kweli, lakini sauti hapana. Kwa sababu kwamba punguzeni mikorogo jamani, itakuueni. Yakaja akasema mimba hiyo, kwa sababu kwamba umeona eh. Kwa sababu kwamba mimi sijaona urefu hapo, nimeona tumbo tu. Yakaja akasema leo nyonyo kama langu, sio saa 4. Yakaja akasema kwamba sauti kama vyula. Yakaja akasema ovyo watu waacha ise. FAHYMA ni mwekundu jamani. Du, rosheni hizi da. Yakaja akasema kwamba unapenda kusuguliwa. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba matiti au. Yakaja akasema kwamba anasema wow, Millennium Sea Breeze Resort Bagamoyo. Yakaja akasema pia kwamba mimba zimewashiba. Yakaja akasema kwa hiyo ulisema tusilale, kuna habari ya moto ndo hii. Yakaja akasema kwa nini watuoneshe malapa yao jamani? Yakaja akasema yani hapo wewe mtupu unafanana jamani gani? Kwa sababu kwamba karibu Bahati Kids wear, okay. Yakaja akasema wanawake bana, sasa hapo ndo nini yani? Yakaja akasema afanye mazoezi jamani, anaenda kuwa shangazi. Huyu akaja akasema FAHYMA ana mimba au mbona kama tumbo kubwa ama macho yangu? Kwa sababu kwamba hawa kumbe wa kawaida sana nikipata tu pesa anasema kwamba nikipata tu pesa, anasema anakuwa mrembo zaidi yao. Huyu akaja akasema kwamba nilijua Kim family. Kwa sababu kwamba sasa jamani, mbona mnajibu tofauti na swali lililoulizwa Watanzania bwana mkoje? Kwa sababu kwamba warembo wangu wote wafupi hao, vijitu vifupi vina matatizo. Kwa sababu kwamba kumbe Tanzania tunaweza kuzaa wazungu ili hali wazazi wetu wote ni weusi. Huyu akaja akasema kwamba fyu. Huyu akaja akasema kama furaha yako ni kuona simba wanalia, like hapa. Huyu akaja akasema huyo FAHYMA kajichubua sana mpaka uso wake umekuwa kama nyani mzee, katisha.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.